Bunge la Wananchi Chokaa, power. Power. Ah, kweli mko na power. Hata mimi mnasikia sauti yangu iko na power. Yes. Kwa majina naitwa Tito Tom, official names, lakini inajulikana kama Tito Matata the Big Machine. Hii ni machine kubwa inasiaga ikienda. Nimefurahi sana kukaa leo kwa Bunge la Wananchi Chokaa. Nimekuwa nikiiona tu kwa mtandao, lakini leo on the launching day nimesema lazima nikuwe na nyinyi. I was up country in Migori County na nimeingia jana usiku ili ni attend hii Bunge la Wananchi launching leo. Si nimefanya jambo la maana. Mimi nafanya kazi kwa ofisi ya Mheshimiwa Babu Owino, the incoming governor Nairobi County 2027. Mimi ndio chairman wa Minister of Education Embakasi East. Nasimamia shule 13. And I'm also the outgoing board chairman Maua Primary School. And I'm also the secretary general Mihango Development. Nimebeba viti mingi lakini nataka kuacha zingine, naanza kuretire. Mimi nimefurahi sana Bunge la Wananchi Chokaa kwa sababu hii ndio sauti ya wanyonge. Bunge la Wananchi is the alternative people's voice at the grassroots. Kwa sababu pale bunge vile mmeambiwa hapa, pale bunge kuna wengine wanapewa, nasikia wanakuanga na welfare. So ulisikia hiyo Ruto akisema kuna welfare pale bungeni, kuna chama na welfare ya kutoa kitu kidogo na kugawanyia wabunge. So huko za wanaweza nunuliwa, lakini sisi hapa mashinani tunaweza nunuliwa kweli? Hatuwezi nunuliwa. Sisi ndio the alternative voice of the mwananchi mnyonge hapa chini Chokaa. So let's stay focused, we remain steadfast na tuhakikishe mambo yote ambayo inahusu wananchi tumeitekeleza vile inafaa, kwa sababu mara mingi nimeona tunakuanga na in the current constitution kuna kuanga na public participation ambaye even in national government ama county government, before they implement anything they must bring it back to the people for public participation ndio ikuwe captured huko. So ningewa challenge Bunge la Wananchi Chokaa, County Government of Nairobi mara mingi wanafanya public participation wakitaka kubadilisha sheria, wakitaka mambo ya ADP, Annual Development Plan, wakitaka mambo ya budget, wanakuja kwa wananchi wanafanya public participation. Msibaki nyuma. Sauti ya Bunge la Wananchi, sauti ya mwananchi mnyonge hapa chini lazima ikuwe captured kwa katiba ya county government wakati wanatengeneza sheria zao za kuendelesha county. Namalizia nikisema, jameni, Bunge la Wananchi, ingawaje tunaweza piga siasa, lakini tusiwe na ukabila. Tupige siasa, tumekubaliwa kupiga siasa. Unaweza support yule candidate, mimi ni support yule candidate, lakini what should remain in our mind is the unity of the Bunge la Wananchi, because we are here for a purpose, for all of our interests, not for an individual interest. Hatuko hapa kwa interest yangu ama kwa interest ya chairman. Tuko hapa kwa interest ya common mwananchi hapa Chokaa. Tunaweza gawanyika kwa maono, lakini tusikubali wanasiasa watu watugawanyishe. Lakini naomba hivi, mimi mdozi wangu ni Babu Owino. Lakini hapa bunge la Chokaa mmempiga. Hii bunge la Chokaa mmepiga mdozi wangu, lakini si mbaya, si mbaya. Tupige na sera zenye ako nayo ama sera yenye mwingine ako nayo, lakini tusipige tu kwa sababu tunapiga. Na wawache nikiwaambia 2027 Governor Nairobi County Babu Owino. Thank you so much.
Asante sana Bwana Matata. Sasa I think nitachukua hii nafasi pia na mimi niweze kuongea.